Okay, mambo vipi mtazamaji wa Galaxi Media? Leo ni Jumamosi, tumekutana ndani ya Gala Vibe kuja kupiga stories zinazo happen kwenye mitandao ya kijamii, si ndio? Namaanisha what hot now, lakini interview fashion forward itahusika ndani zaidi. Tutajua ni vitu gani, fashion gani ambayo ina trend sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii. Mhusika ambaye nitahakikisha na kupitisha kwenye stories zote hizo ni mimi hapa, naitwa Jojo TZ. Ndio nitahakikisha na kupa stories zote zinazo happen kwenye mitandao ya kijamii, fashion forward, fashion gani sasa hivi ina trend na vitu kama hizo. So ni vitu vingi sana vime happen, tukianza na what hot now. Vitu vingi sana sana vime happen kwenye mitandao ya kijamii. I think utakuwa tayari umeshakutana navyo mtazamaji wa Galaxi Media, kwa sababu kila siku bwana wasanii wetu wanaibua hili, wanaacha hili, wanaibua lile, wanaacha hili. So mambo ni mengi sana kwenye mitandao ya kijamii. Kutokana na muda wetu wa Gala Vibe huwa unakuwa ni mchache sana. Nataka nikupitishe tu kwenye story moja ambayo ime happen. I think wote tulikuwa tunaisubiri Tetema remix, oh Mama Tetema, ambayo Rayvanny alikuwa anatakiwa kufanya na wasanii wa India. I think alitupa teaser, lakini pia kuna baadhi ya watu ambao walicomment kwamba Tetema ni ngoma ambayo haijawahi tokea hit song kama Tetema. Mmoja kati ya watu ambao wali comment ama kutoa is like kutoa neno juu ya wimbo wa Tetema ni producer wa wimbo huu, namzungumzia Esto Kiz. Esto Kiz aliwahi kusema kwamba hakuna hit ambayo amewahi kutengeneza kali zaidi ya Tetema. Tetema is the one, na bado haijatokea ambayo itaweza ikaipiku. Ina maana hata Koma Sava bado haijaipiku Tetema. Tunafahamu Tetema ina remix, I think hii itakuwa ni remix ya tatu kama sio ya pili, ambayo Rayvanny ameifanya na wasanii kutokea nchini India. So kupitia ukurasa wake wa Instagram Rayvanny ameandika Sumar Atem, hilo neno la Kihindi jamani, is out, kaika hashtag oh Mama Tetema is out. Nyimbo hii bwana amewashirikisha wasanii watatu kutokea nchini India, ambaye kuna ni Nora Fatehi. Nora Fatehi nakumbuka aliwahi kufanya naye nyimbo hii kabla. Kulikuwa kuna mwingine anaitwa Rea Gosta, lakini pia kuna Vishal Mishra, jamani ni Kihindi, anaitwa Vishal Mishra, lakini pia kuna Bhushan Kumar. Hawa ni wasanii ambao amewashirikisha kwenye ngoma hii. Ngoma ipo YouTube lakini inafanya vizuri sana. Na ngoma hii imewekwa kwenye akaunti ya T Series. T Series ni moja kati ya record labels kubwa sana kutokea nchini India ambazo zinafanya vizuri, ambayo inamilikiwa na Gulshan Kumar. Record label hii ilianzishwa mwaka 1983 na inafanya vizuri. Haiproduce miziki tu ama haitengenezi wasanii tu, lakini pia waigizaji wa movie inawatengeneza vizuri kabisa, na mpaka sasa hivi ina movie takribani 100 ambazo ziko Bollywood na zinafanya vizuri sana. Kwa hiyo account, ukitaka kupata nyimbo ya Oh Mama Tetema mpya ya Rayvanny ambayo ameua sana, nenda ukaangalie kupitia YouTube ama account ya T Series, record label hii ambayo inatokea nchini India, ambayo inafanya vizuri na inamiliki wasanii wakubwa. Lengo la record label hii bwana ni kusambaza tamaduni za Kihindi ama kusambaza nyimbo za Kihindi kama watu wanavyopambana kuisambaza singeli, si ndio? Na wao wanapambana kusambaza nyimbo zao za Kihindi. By the way, ukiangalia hii Tetema mpya bwana, ala za Kihindi zimetumika mle nyingi sana, tofauti na Tetema remix iliyopita, lakini hii sasa hivi ala za Kihindi zimetumika sana. Yani ni nyimbo fulani ambayo imeimbwa Kihindi Kihindi sana, yani na ile utamaduni wa Kihindi, wamecheza Kihindi, Rayvanny wetu kachezeshwa Kihindi. Kwa hiyo the good music, ukitaka kuijua zaidi kaiangalie. Na sasa hivi Rayvanny kupitia hii anazidi kutuonyesha kwamba yeye ni mkubwa tu. Nyie endeleeni kusema kwamba Rayvanny kapoa, kapotea, lakini bado anazidi kutuonyesha kwamba yeye ni mkubwa, kwa sababu ni nyimbo ambayo imetoka ina I think ina dakika 49 mpaka sasa hivi. Lakini ukiangalia streams zake huko inafanya vizuri by the way. Kupitia ukurasa wa Instagram pia Diamond Platnumz amecomment kaka emoji ya moto pale, anaendelea kuonyesha kumkubali, na Diamond anajua kabisa kwamba Rayvanny ni international artist. Nyie mnaomchukulia kwamba ni local bwana, mnaferi. Lakini tukiachana na Diamond, kuna mtu mwingine ambaye amecomment pale, anaitwa Baba Levo, mtoto ya Diamond pale, la moto, so.
Wasanii wanaonyesha jinsi gani wanavyomsupport. Ni dakika kadhaa tu wameposti, I think wataendelea kusapoti na kusapoti. Ngoma ni kali sana na hii ni international na international. Tunafahamu upande wa nchi za Asia bwana, Rayvanny anachukuliwa mmoja kati ya artist wakubwa sana sana sana. So hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vimehappen kwenye mitandao ya kijamii, mtazamaji wa Galaxi Media. Nadhani utakuwa umeshakutana navyo vitu hivyo ambavyo vimehappen, vingine ambavyo vimehappen. Tukienda direct kwenye fashion forward direct tumalize. Leo bwana nimekuja na denim belt. Denim belt unajua ni nini? Denim belt bwana ni aina fulani hivi la belt la ki belt ya jeans. Unakuta watu wengine wamekata suruali alafu anatengeneza belt. Hii ilianzishwa na kampuni ya Zara. Zara tunaifahamu, ni moja kati ya kampuni kubwa sana za nguo hapa duniani. So ilianzishwa na Zara. Sasa unajua Mtanzania ama unamjua binadamu lazima na yeye atengeneze creativity zake. Kwa hiyo baada ya kutengenezwa na Zara, watu wakaanza kujitengenezea wao, kukata suruali, sketi, and then anavaa. Ukiwa umetinga zako suti ukatengeneza ukavaa, unakuwa unyama zaidi. Kuna baadhi wengine wanaachia sehemu kama za mifuko ya nyuma ili kukaa vizuri. Ni nguo ambayo inafanya vizuri sasa hivi. Unaweza ukachukulia, ukikutana na mtu kama huijui fashion, unaweza ukasema huyu kavaa kitu gani, lakini wanasema fashion always huwa haina formula. Lakini cha kuzingatia katika vazi hili bwana, ukivaa ukikosea tu kutengeneza unaonekana chizi, unaonekana kichaa. Lakini wenzako wanafahamu asili ya nguo hiyo. Tumewahi kuona wasanii ambao wamewahi kuvaa Zara Belt, kuna Nandy anapendelea, lakini kuna watu ambao sasa hivi wakivaa Zara Belt wanaongezea na mikufu kiunoni, inakuwa unyama fulani hivi. Tena tukazitazame kidogo, lakini pia nitakupitisha kwa mastaa ambao tayari wameshavaa aina hiyo ya vazi, alafu niambie wewe ukiamua kujitengenezea nyumbani ukakatakata suruali yako, je, utatokelezea unyama ama ndo utabolonga kama mimi hapa? By the way, sina mengi bwana. Gala Vibe inakuwa ina machache afu matamu, si ndio? Mimi naitwa Jojo TZ. Tukutane baadaye.